Katika maonyesho haya tuko pia katika kutoa elimu kuhusiana na matumizi au uendeshaji wa mizani zetu za kupimia uzito wa magari ambayo yanasafirisha bidhaa mbalimbali ikiwemo hata hizi za kilimo, mazao, wanyama, hata samaki na kadhalika. Kwa hiyo tunawaelimisha wananchi kwamba barabara zetu ili zidumu basi inabidi zitunzwe, kwa maana kwamba tusizidishe ule uzito kupita kiasi. TANROADS tupo katika kutekeleza sheria ya Afrika Mashariki ya uzito wa mizigo inayosafirishwa barabarani ya mwaka 2016. Sheria hii pia inawataka wasafirishaji wa mizigo waweze kuomba vibali vya kusafirisha mizigo mbalimbali kwa kutumia mtandao au tunasema electronic. Na vile vile katika maonyesho haya tunatoa elimu kama nilivyosema kuhusiana na matumizi sahihi ya barabara, tukimaanisha kwamba wananchi wanatakiwa watembee upande gani wanapokuwa barabarani, lakini vile vile wanapovuka wavukie upande gani au kasehemu gani katika michoro ya barabara ambayo tumeichora katika barabara zetu. Vile vile tunaposema matumizi sahihi ni pamoja na kuacha tabia ya baadhi ya wasafirishaji kujaza mizigo yao kwa uzito uliokithiri tofauti na maelekezo au matakwa ya sheria. Vile vile tunatoa elimu kuhusiana na hifadhi ya barabara. Tunayo sheria ya mwaka 2007 ya barabara na imeweka hifadhi ya barabara kwamba ni mita 60, ambapo kutoka katikati ya barabara kwenda kushoto na kulia ni mita 30. Eneo hili ni eneo ambalo limetengwa rasmi kwa ajili ya hifadhi ya barabara na sio kwa shughuli zingine zote. Kwa hiyo wananchi, kipindi hiki chote tumekuwa tukiwafundisha au tukiwaelimisha kwamba eneo hilo sio la kufanyia shughuli kama kilimo au kujenga au hata biashara. Ni eneo ambalo lipo kwa ajili ya hifadhi ya barabara, kwamba kesho kesho kutwa basi tunaweza tukataka kuendeleza zaidi barabara yetu, kwa hiyo eneo linakuwa tayari limeshatengwa. Lakini vile vile hifadhi ya barabara ni kwa ajili ya usalama wao, kwamba wanakuwa mbali na hatari endapo gari itadondoka na kuwafikia katika maeneo yao wanayoishi. Lakini eneo hili pia la hifadhi ya barabara linatumika pia na miundombinu mingine kama maji, umeme na mawasiliano. Lakini wakati tunapokuwa tunafanya ukarabati wa barabara zetu, ni eneo ambalo tunalitumia kama barabara mbadala wakati barabara inatengenezwa. Kwa hiyo tunawaelewesha wananchi kuhusiana na umuhimu wa hifadhi ya barabara. Lakini vile vile tunawaelewesha wananchi kuhusu utunzaji wa mazingira ya barabara. Mazingira ya barabara ni pamoja na barabara yenyewe, mitaro, madaraja, lakini pia hifadhi ya barabara, kwamba maeneo haya yanatakiwa yatunzwe, yaachwe masafi. Maanake kumekuwa na changamoto, baadhi ya wananchi wanatupa takataka katika maeneo hayo, kwenye mitaro, kwenye makalvati. Kwa hiyo tunawaelekeza wananchi kwamba waache hizo tabia ili waweze kudumisha barabara zao. Kwani barabara hizi endapo mitaro itaziba, basi hata ule umri wa barabara kwa kweli utapungua. Lakini vile vile tunaelimisha wananchi kuhusiana na swala zima la matumizi sahihi ya barabara zetu au salama. Tunaposema matumizi sahihi, tumekuwa pia na tabia baadhi ya wananchi ya kung'oa alama za barabarani. Hii ni sehemu ya matumizi sahihi ya barabara, au zinagongwa na magari. Sasa tumepata changamoto hii kubwa, tuseme nchi nzima. Kuna baadhi ya wananchi ambao sio waaminifu au kwa kutokujua wanazing'oa hizi alama kwa matumizi wanaoyajua wao, au wanaziharibu. Wanaondoa ile cover ya juu ya zile alama. Kama ni 50 basi wanabandua ile alama ya 50. Hii ni tatizo ambalo tumekutana nalo sana katika barabara zetu.